Bwana, karibu sana tuzungumze soka. Leo niko na NASSORO hapa, tunazungumza vitu vingi sana ambavyo vina trend katika mitandao ya kijamii katika soka, vile ambavyo maendeleo kwenye klabu yake kiujumla. Lakini huwa tukizungumza na NASSORO, udhamini mkubwa sana tunapewa na KP Auto Color, wauzaji wa rangi original za magari kwa jumla na rejareja, ambao wanapatikana pale Ilala mkabala na Machinga Complex, na hawa wanauza rangi bora kutoka kampuni ya Advanced Automotive Paint. Utapata rangi kama ina Metallic, 2K, NC, Hardener, Puti na mambo yote ambayo yanahusiana na vifaa na vya magari pamoja na rangi za magari, na wanachanganya rangi kwa kutumia kompyuta. Yani hapa wanaskani sample ya rangi ambayo utakuwa nayo na wanachanganya, inapatikana rangi halisi bila makosa. Na kukaribisha sana kama wewe ni mpaka rangi magari au mmiliki wa garage kupata rangi bora kwa ajili ya mteja wako, basi wachague KP Auto Color. Lakini pia kama mmiliki wa gari unahitaji rangi bora, rangi original kabisa, fika pale KP Auto Color. Kwenye Instagram wanapatikana kupitia @kp_auto_color, mabingwa wa kuuza rangi bora original za magari hapa town. Niko na NASSORO hapa. Vipi kaka?
Mimi kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kujalia baraka tele kufika siku ya leo.
Sasa bwana NASSORO, unadhani unajiandaa kwenda kwenye mchezo ambao unaenda kucheza dhidi ya Fountain Gate ya Arusha. Umejipanga vipi? Mara ya mwisho tulizungumza hapo, ukazungumza mambo mengi sana, matarajio yako kuelekea kwenye mchezo huo, lakini tunaona hatimaye umefanikiwa kwenda. Mao tuambie hautoenda, lakini hatimaye unaelekea Arusha, au kuna kingine kipi?
Kwanza mimi kuna baadhi ya blaza mmoja namshukuru kwa sababu kasema jina lake nisimtaje, ambaye amebariki safari yangu kwenda Arusha na kurudi. Kwanza mimi nampongeza, yupo Marekani. Mimi nampongeza, Mwenyezi Mungu amlinde. Wana Yanga ndio wanavyotakiwa, wana Yanga kupendana, wana Yanga kusaidiana. Mimi nimemshukuru sana na namwambia na nawaambia wapenzi wetu wote wanatufuatilia Mtita TV, ikifikapo majira ya saa 12 mimi nitaanza safari ya kwenda kuelekea Arusha kwenda kuhamasisha timu yangu ishinde.
Sasa kuelekea mchezo huo kwenu dhidi ya Fountain Gate, kwako unachukulia ni mchezo aina gani?
Kwanza mimi najua nachukulia mchezo ni mgumu sana. Kwa sababu Babu Ali, ukitoa Yanga, Simba, Azam, TRA, Singida, sawa na JKT Tanzania, hawa ndio wamejihakikishia hakuna mtu mwenye hatari ya kushuka daraja. Walobakia wote, yoyote yule anaweza kushuka. Si ushaelewa? Yoyote yule anaweza kushuka. Kama yule yoyote anaweza kushuka, sisi tunajua kabisa tunaenda kucheza na timu ambayo haitaki kushuka daraja. Kwa hiyo hiyo timu inakuja asilimia 99 ipate ushindi. Kwa sababu Fountain Gate wakitufunga sisi wanajiweka vizuri wasishuke daraja. Na sisi tukiwafunga Fountain Gate tumekaa vizuri kwenda kuchukua ubingwa. Kwa hiyo kila mtu hii mechi anaitaka pointi tatu. Naitegemea kwenda kuiona mechi moja ngumu sana. Ila dua na sala kwa mashabiki wa Yanga kusudi tupate ushindi.
Pengine kwenye mabadiliko wapi ambapo NASSORO unategemea zaidi kutokana na kile ambacho umekiona kwenye mchezo uliopita?
Kwenye mchezo uliopita mimi niliona timu imecheza vizuri. Sasa mimi sio mwalimu, ila mwalimu labda akaona mapungufu au kaona sehemu kwenye shida ataenda kuongezea nguvu. Lakini mimi nimeona wachezaji wote walicheza vizuri na mwalimu alienda kufanya sabu vizuri, si ushaelewa, tukapata ushindi wa goli 2. Hii mechi sisi hatuhitaji tupate goli 2, hata goli 4 au goli 8. Hata tukipata goli 1, sisi sasa hivi tunachotakiwa tunahitaji alama 3 tu. Yaani utatoa utoi alama 3 tupate tuondoke nazo. Sisi tunajua Arusha mbali na wachezaji wanajua Arusha mbali, mashabiki wanasafiri kutoka Dar es Salaam mpaka Arusha, nia na mazumuni kwenda kushagiza kutaka kupata pointi 3. Na waliokuwa nje ya Arusha wasofanikiwa kwenda Arusha, basi dua na sala kuitakia timu yao iende kupata pointi 3.
NASSORO, kwa wewe unavyoiona Young Africans kwa hivi sasa, mechi zenu ambazo mnazocheza, umesikia juzi kuna kauli imetoka kwamba mechi zenu za maigizo, labda pengine kuelekea mchezo huu, kipi ambacho pengine kinaweza kuapprove watu wasione mechi zenu za maigizo?
Mimi nasikitika sana hii tabia shirikisho ndo wanaisababisha hii tabia iendelee. Kwa sababu tabia hii shirikisho, hawa watu wanaonekana wanaongea lakini wanaachwa. Na Babu Ali, mimi ukiniambia Yanga timu zingine zinacheza na Yanga maigizo, mimi siwezi kukubali. Mimi nakubali Simba ikicheza na Yanga ndio inacheza maigizo.
Vipi wewe maigizo?
Ewa. Babu Ali, mpaka sasa hivi Yanga inaongoza pointi ngapi?
Na pointi 63.
Imemwacha Simba pointi ngapi?
Pointi 2.
Pointi 2. Simba na Yanga michezo yote miwili Yanga kachukua pointi ngapi kwa Simba?
Wamegawana pointi moja moja, jumla 2 katika michezo miwili.
Jumla 2 ndo ambazo mbili za Simba ndo Yanga anaziongoza nazo ligi. Kwa hiyo katika timu inayocheza kwa maigizo ikikutana na Yanga ni Simba. Katika timu imecheza kimaigizo mwaka huu hakuna kama Simba. Hakuna timu iliyomuongoza Yanga goli 2 Babu Ali. Hakuna timu iliyomuongoza Yanga ndani ya dakika 9. Yanga akafungwa goli 2 dakika 90 aggregate inasoma 2-2 kama sio Simba peke yake. Kwa hiyo Simba wakicheza na Yanga ndio wanacheza maigizo, wasiwadanganyie wenzao. Kama Simba wangecheza bila maagizo na Yanga, leo hii wana Yanga tusingepata kusikia hizi kauli za maagizo. Yaani wanacheza wao maigizo alafu wanawasingizia wenzao. Kwanza wajirekebishe wao, wakikutana na Yanga wasicheze kimaagizo.
Timu bora Yanga mnadai mna timu bora, lakini wapo wachambuzi wanasema kwamba kwa sasa timu ambayo ukiitazama inafurahisha kuitazama ni Simba Sports Club.
She wangu Babu Ali, kila siku unapata shida kuniuliza kuhusu wachambuzi wa Tanzania. Wachambuzi wa Tanzania hawaongei bila bahasha. Babu Ali hawezi kuongea mpira. Wewe ukiniambia Yanga, subiri basi. Timu bora kwa sasa Tanzania unasema sio Yanga, si ndio? Tunaisema timu bora nani?
Yaani timu ambayo unaenjoy kuitazama.
Kwani ubora ni nini Babu Ali? Ubora ni vikombe. Si ushanielewa? Hauwezi kwenda kuipata timu bora isiyokuwa na vikombe. Leo hii tunaizungumzia sawa, kwa sasa hivi nani hapa Afrika unaizungumzia nani bora?
Bora Mamelodi.
Bora Mamelodi. Kwa sababu wana nini? Wana kombe. Sasa leo unawasemaje Simba bora wana kombe gani? Unawapataje bora? Ndio maana nikakwambia wachambuzi wa Tanzania hawawezi kuchambua mpaka wapate bahasha, ndio shida yao.
Wanazungumzia kwenye current performance ya sasa hivi.
Mimi huwezi ukaniambia bora Simba, Yanga anaongoza yeye ligi, Yanga anaongoza magoli yeye kuscore, Yanga yeye ndo kafungwa goli ndogo. Au unaniambiaje Simba bora kuliko Yanga? Haya, Simba bora unaipata kwa vigezo gani? Nani kascore goli nyingi?
Hawajazungumzia Simba bora kuliko Yanga, ile imezungumziwa timu ambayo unaenjoy kuitazama kwa sasa.
Kwa hiyo sisi Yanga, subiri basi. Sisi kama wana Simba wanataka kuenjoy bila kuchukua kombe, waendelee kuenjoy. Sisi tunataka tuchukue kombe. Sisi hatujaja kuonesha show. Sisi tumekuja kuchukua vikombe. Yanga utawala wa vikombe, sio kuja kuonesha show. Ukitaka show utaipata Arsenal. Si ushaelewa? Kwa hiyo kama ukitaka timu za show basi utawapata Simba. Ila ukitaka timu za vikombe utapata Yanga. Sisi nia yetu na mazumuni Babu Ali kwenda kuweka historia, kuchukua baki tu baki mara 5 huku mnyama akapigwa baki tu baki mara 6. Maana hii historia haitovunjwa mpaka sisi tunakufa Babu Ali. Ndio kitu Yanga na focus nacho. Yanga wa focus eti kwenda kuambia wachambuzi wa habari Yanga inacheza eti iwafurahishe waandishi wa habari. Yanga inaenda kuwafurahisha mashabiki wao, sio waandishi wa habari.
Hawa wachambuzi ambao leo NASSORO mnazungumzia hivyo ndio ambao pia walikuwa wakisifia Yanga ikifanya vizuri.
Sio wangu, sisi hatuwapondi. Sisi tunawaambia kwa sababu hata Allan Okello alivyokuja hicho hicho kituo kilichoongea Yanga imeshuka kiwango, ndicho kiliwaambia Yanga wamepotea kwenda kumsajili Allan Okello. Ila baada ya mwezi mmoja hiyo hiyo redio tena inakaa inamsifia Allan Okello. Ndio shida ya wachambuzi wetu ndani ya ardhi ya Tanzania. Mimi si walaumu, ila ndio elimu zao zilipofikia.
Kinachozungumzwa na Soros ni kile ambacho kinachoonekana.
Sasa unaonekaje unaenda kumjadili mchezaji mechi tatu? Si ushanielewa? Leo hii sasa wakifika kwenye kituo chao wanaona aibu kumjadili Allan Okello.
Pengine katika mechi tatu hakufanya vizuri, ila baadaye anafanya vizuri, wanamzungumzia vizuri.
Kwa hiyo sasa usimalize maneno. Hujui kesho kitatokea nini. Hapa kulikuwa na kelele hapa. Allan Okello na Luemba bora Luemba. Allan Okello bora Luemba. Leo unasikia Luemba anaongelewa. Luemba na Mwamnyeto bora Mwamnyeto kuliko Luemba. Yaani Mwamnyeto mmoja sana, Luemba 100.
Kwa kigezo gani NASSORO tena hapo?
Mwamnyeto ana goli ngapi? Ana goli 3. Luemba tokeaje Tanzania ana goli ngapi? Kwa hiyo wewe Luemba na Mwamnyeto unaenda na nani?
Zinategemea na matumizi na nafasi.
Mwamnyeto kascore beki, kascore goli 3. Luemba hajascore goli hata moja. Kwa hiyo hapa katika unataka forward mwenye uchu, kati ya Luemba na Mwamnyeto unaenda na nani?
Kwani Mwamnyeto forward?
Sasa kascore goli 3.
Mwamnyeto sio forward bwana NASSORO.
Beki lakini kascore goli 3 tokea ligi ianze mpaka sasa hivi Mwamnyeto kascore 3.
Mchezaji kuscore kawaida, hata kipa akipata nafasi ya kuscore na score.
Haya, Luemba kascore ngapi?
Luemba tokea jaba kafunga goli ngapi? Ndio mchezaji tuliambiwa kasajiliwa bei ghali bilioni 2.
Lakini Nassoro ushai kuniambia mchezaji anaweza kuchangia magoli, mchezaji anaweza kuonyesha performance yake akaisaidia timu kushinda japokuwa hajashinda.
Luemba kachangia nini? Babu Ali. Unajua Babu Ali unamtetea sana. Luemba Simba kaitetea nini?
Nakumbuka ushai kuniambia kwa Allan Okello kitu kama hiko kwamba kipindi kile bado hajafunga, mkasema anaichangia timu kwenye nini, na maana timu inacheza vizuri alikuwepo.
Alani Okello. Subiri basi. Ukimzungumzia Allan Okello Star Boy, fundi wa mpira. Babu Ali alikuwa afungi. Allan Okello ana assist 6, hana goli hata moja. Si ushaelewa? Allan Okello alifikisha assist 6, hana goli hata moja. Na ndio maana sisi tulikuwa tunamwamini na tunacheza naye. Na tunamwamini na tunamshangilia kwa sababu gani? Afungi ila assist anatoa. Haya, Luemba niambia ana assist ngapi?
Kwa
Ila hawa wachambuzi huwezi kuwasikia wanamuongelea Luemba kwa sababu moja. Kwa sababu yupo kwenye timu yao pendwa. Wewe umewahi kuwasikia wanamzungumzia Luemba? Ila Dube akikosa tu, kila siku utasikia mdomoni kwa Dube. Ah, wewe ulisikia Luemba wachambuzi wanakaa wanamzungumzia? Kwa sababu kule ndipo wanakopata bahasha. Wanamzungumziaje mchezaji ambao wao kule sehemu wanapata bahasha?
Lakini Nassoro, performance ya mchezaji inapokuwa mbovu, hata nyewe mnapiga kelele. Kuna kipindi ambacho mlikuwa mkitoa maneno ambayo pengine sio mazuri pia kwa mchezaji kama Bakari Nondo Mwamnyeto. Nilikuwa nasikia mashabiki wa Yanga na wengine uwanjani walikuwa wakiimba kabisa.
Ewa, umeongea vizuri sana. Kama ulimsikiliza Clement Mzize wiki iliyopita aliongea katika yeye anafurahi, hakuna anawapenda kama mashabiki wa Yanga. Na alizungumza anapowapenda yeye. Ukikosea mashabiki wa Yanga wanakuambia, ukifanya vizuri wanakushangilia. Hao ndio mashabiki wa Yanga. Sisi hatujamwambia Mwamnyeto kauza. Alivyokosea mechi na Dodoma tulitoka tukamwambia hapa Mwamnyeto umetukosea. Hapa Mwamnyeto amekosa, na yeye mwenyewe akakubali amekosa. Amekaa amejisahisha kaenda anaweka.
Kwenye psychology mlimtoa nje ya mchezo.
Sio psychology. Hiyo sisi tamaduni zetu sisi unajua tufananishe na Simba wanamuonea aibu mchezaji. Sisi aibu hatumuonei na wachezaji wenyewe wanajua. Na ndio maana wanajituma, wanajua ukikosea mechi ikiisha tu sisi tunakuchana. Sisi hatusubiri, sisi tunakuchana. Na ndio maana sisi tumeambiwa daima mbele nyuma mwiko.
Sawa. Kwenye hilo juzi ameshinda goli. Katika goli moja ambalo ulikuwa Nassoro mchezo unachezwa mmepata tabu sana, mkaja mkascore goli la pili kupitia Mwamnyeto. Sijaona watu kusifia zaidi, kupongeza sana. Ila angejifunga.
Tulishangilia na tumemsifia. Tulishangilia na tumesifia. Hakuna mwanachama yoyote wa Yanga asiyomkubali Mwamnyeto. Hakuna shabiki yoyote asiyomkubali Mwamnyeto. Hadi baadhi ya Simba wengine wanamkubali Mwamnyeto. Kwa sababu hakuna kapteni yoyote aliyowahi kutokea ndani ya ardhi ya Tanzania mwenye medani kama za Mwamnyeto. Hakuna, nitajie nani?
Kubali kweli amechukua vikombe vingi.
Hakuna kapteni yoyote ndani ya ardhi ya Tanzania hii tokea izaliwe mwenye medani kama ya Mwamnyeto. Hakuna.
Kwa mlikuwa mnamvunjia heshima kwa
Hatukumvunjia heshima, sisi tulimkumbusha majukumu yake, na ndio maana umeona sasa kakumbuka majukumu yake, anayafanya majukumu yake. Ujue, na hata mimi kuna siku moja niliongea na wewe, si nilimwambia Mwamnyeto, shukuru sana mashabiki wa Yanga, ukikosea wanakuambia, ukishangilia wanakuambia. Hakuna mtu ukimwona ukikosea anakushangilia, ukipatia anakushangilia, huyo hakupendi. Anaokupenda ukikosea anakuambia hapa umekosea, ukipatia anakuambia umepatia, ujue huyo anakupenda. Lakini wewe Babu Ali, hata ukimwona mama yako eti umekosea, akwambia umekosea, basi hakupendi huyo, si anakuharibu sasa.
nipendi. Ila ndo mpaka kumuimba vile. Kuna mechi inayofuata nakumbuka kuna mchezaji alijifunga, mkaanza kuzungumza, mkaanza kuimba sio kama Mwamnyeto kama Mwamnyeto.
Wa Yanga
Mchezaji wa timu nyingine mlicheza, nyie ndo mlicheza na hiyo timu.
hakuna Yanga siku moja, hata siku moja hajui kushangilia.
Yule mchezaji KMC bwana mliimba kama Mwamnyeto.
Hakuna Yanga kushangilia kama Mwamnyeto, hamna. Hamna.
Ogopa teknolojia.
Yanga hakuna falsafa. Niletee hiyo clip. Mashabiki wa Yanga wanashangilia huyu kama Mwamnyeto. Hakuna. Hakuna. Sisi tunamheshimu Mwamnyeto alichokifanya ndani ya Yanga. Kuna historia akaitengeneza. Subiri basi. Kuna historia akaitengeneza. Kama makapteni wengine kuja kuvunja ni kazi ngumu mno. Babu Ali, kitu alichokifanya Mwamnyeto ndani ya Yanga, kama wanakuja makapteni wengine kuvunja vigumu mno. Babu Ali.
Nakubali vikombe amechukua vingi.
Ya.
Nafasi yake ni kubwa, hata timu ya taifa tunaona.
Timu ya taifa kwa msiliongelea, mimi naongelea Yanga.
Ile tunakubali.
Sawa.
Leo hii ndo mna appreciate, mnasema ni bora kuliko Loemba, lakini hapo pia mnamkosea mchezaji.
Sasa hapo sio tunakosea.
Ni nafasi mbili tofauti.
Yaani Mwamnyeto mmoja Luemba 100.
Na Na kuna mchambuzi amefanya interview tena na mimi kabisa, amezungumza hilo akasema oh, Luemba.
Kwani uongo? Mwamnyeto ana goli 3. Luemba ana goli ngapi?
Kosea hapo Nasoro.
Mimi ukiniambia Luemba kama kafunga hata goli moja la offside ligi kuu, njoo nichape viboko.
Ligi bado haijaisha.
Sawa, kwa sasa hivi kama kafunga, na sasa hivi hawezi kucheza.
Anaweza kapiga hat-trick Watu kwenye kikosi cha Simba kama yupo.
Sasa hivi anacheza. Lakini sasa hivi hawezi kucheza kwa sababu gani? Yule kaletwa na Jayrutty, alafu timu amfadhili wa timu ni Kanjibai. Kwa hiyo Kanjibai anaona akicheza yule akifanya vizuri, Jayrutty atasifiwa. Yule hawezi kucheza na dirisha kubwa likija anakatwa. Nisikilize maneno yangu haya.
Sasa nye mambo ya Simba mnajuaje Nasoro wakati
sisi kuna watu wetu ndani?
Ila sisi tukizungumzia usajili wa Yanga mnasema tunaharibu mipango.
Yanga sisi hatuna usajili. Na hata mimi sijazungumzia Simba wamesajili mtu. Ila yule habari za ndani.
Anakatwa.
Habari za ndani yule anakatwa. Hata kucheza si unamuona achezi, hata sabu haingii. Hebu angalia, tuangalie, tufuate nyuma mechi ngapi? Tufuate mechi 3 za nyuma za Simba kama Luemba akacheza.
Ila media zikizungumzia Boka nani Buba anaondoka na mind.
Nyuma. Mimi nazungumza. Mimi sikumzungumzia Buba. Ukimzungumzia Buba achezi Yanga swala la kawaida. Ukienda kumzungumzia Pacome anaondoka, wewe unatuvunja, wewe unataka kututegua nyonga. Maana unaambia Pacome anaondoka kusudi acheze chini ya kiwango, au unaenda kumwambia leo Boka anaondoka? She wangu. Yaani kwa hiyo Boka acheze chini ya kiwango tufungwe. Hapo ndipo wanapotukanyaga sisi waandishi wa habari na wachambuzi hapo. Yaani mchezaji anacheza ipo kwenye fomu, wewe unaambia wewe unakatwa, yaani kusudi acheze chini ya kiwango timu yako ipate ubingwa.
Kwani watakwambia wao hawajui kama wanaondoka?
Nani?
Hao wachezaji.
Hakuna, wale wote washaongea na wachezaji na viongozi wa Yanga.
Kama washaongea najua ana maana ajua hatima yake.
Si ushaelewa?
Sasa kipi kigeni kama mchezaji akishajua hatima yake anaondoka?
Bahasha shida.
Yaani
ujue shida ya wachambuzi wengine, hata research ya timu hawafanyi. Hata upekuzi kuchokonyoa chini ya kapeti hawachokonyoi. Kwa vile kapewa bahasha akitoka ikawa kwenye media analopoka. Ndio shida ipo hapo Babu Ali.
Nani atoa bahasha?
Ala. Wewe Babu Ali hujui bwana. Wengine sisi tushakuta maofisini mu. Ila hataki kuwataja majina.
Kwenye maofisi yenu.
Kuna wengine tushakuta maofisini mu. Mimi kuna sehemu niliitwa siku moja hivi nibadilike niitukane Yanga. Na kuna mchambuzi mmoja nikamkuta. Na kama tabisha hii nitakuja kumtaja jina.
Hilo kakaidi.
Mimi nikakataa, wewe mimi hapa siwezi kuisaliti Yanga. Niliitwa, nilichukuliwa na watu wawili. Hao watu siwataji. Kwanza walivyonichukua kiselesa, hawajaniambia kama naenda kwa kiongozi huyo. Sawa, wakaniambia mwanangu tuweze tukale biliani.
Au kibunda kile kitoshi.
Wakaja wakaniambia watoto kale biliani. Mimi nikakubali, tuna wanangu, si wanangu tunaenda kula biliani. Tumeenda nikakutana na kiongozi mkubwa wa Simba.
Au kibunda kile kitoshi.
Nikakutana na kiongozi mkubwa wa Simba akaambia bwana wewe inabidi wewe kama mchomo uitukane Yanga. Akamwambia hapana. Mimi Yanga siwezi kuitukana. Kuna mchambuzi nilimkuta.
Anafanya hiyo kazi sasa hivi.
Nimemkuta na yupo kwenye maredio anachambua, na mmoja hapo ndio huyo anatukana Yanga. Na ndio maana mimi napata ujasiri kusema bahasha zipo. Wewe mchambuzi kule ofisini ulienda kufuata nini?
Hamna wachambuzi ambao wanakuja Yanga.
Hakuna.
Nasoro bwana.
Yanga ofisi zipo karibu pale kweupe. Si ushaelewa? Huyo mimi nimemuona.
Mpira wetu siasa nyingi Nasoro.
Nimemkuta ofisini kaniona mimi kainama chini. Ila pale pale mimi ujue mdomo wangu haufungi. Baba nikamwambia baba, kaendelee sasa kututukana. Nilimwambia mule mule ofisini kaendelea kututukana. Na ndio maana nasema kuna baadhi yao wanaongea kwa bahasha.
Yes, tumezungumza mambo mengi sana. Tuachie comment yako hapo chini. Mimi nikiwa na Nasoro, wewe ni watatu ambaye comment yako unaweza kuiachia hapo chini. Subscribe YouTube channel yetu, pia tembelea page zetu za mitandao ya kijamii. Tupo kwenye Instagram, Facebook na TikTok, jina letu JR Mta TV. Niko na Nasoro, next time tutakuwa na nani? Shabiki wa Simba au shabiki wa Young Africans? Basi endelea kuwa nasi. KP Autocolor anatupa tagi kubwa sana. Hawa bwana wanapatikana pale Ilala mkabala na Machinga Complex, karibu kabisa na daraja la reli ya SGR, na wanauza rangi bora kutoka kampuni ya Advanced Automotive Paint, rangi za magari nikiwa namaanisha. Na kama unahitaji mzigo kwa popote pale mikoani, watakutumia kwa uaminifu mkubwa. Namba ziko hapo mwisho kwenye tangazo hapo, na rangi aina mbalimbali utazipata pale kama metallic, 2K, Hardener, Putty, NC, zote zinapatikana pale. Pia wanachanganya rangi kwa kutumia kompyuta, yani wanaskani sample ya rangi, wana mix pale rangi na rangi inatokea rangi fulani, alafu inakuwa iko fresh kabisa. Sasa fanya hivi, tembelea Instagram page yao kupitia @kp_auto_color ili uweze kujionea bidhaa zao. Lakini kama wewe ni fundi wa magari, paka rangi magari, mmiliki wa garage, kupata rangi original, rangi bora kwa ajili ya gari ya mteja wako, kazi yako ionekane poa, ionekane fresh, Basi fika pale KP Auto Color. Kama wewe pia ni unamiliki gari unahitaji rangi original ambayo itadumu kwa muda mrefu, fika pale KP Auto Color. Hawa ndio mabingwa wa kuuza rangi bora za magari hapa town, wanaitwa KP Auto Color. Wewe ni fundi wa magari, mpakaji wa rangi za magari au mmiliki wa gereji? Unatafuta rangi original zitazokupa matokeo ya kiwango cha juu? KP Auto Color ndio jibu lako. Sisi ni wauzaji wa rangi original za magari kwa jumla na rejareja kutoka kampuni bora kabisa ya Advanced Automotive Paint. Tunazo rangi zote unazohitaji: metallic, 2K, NC, clear, hardener, high gloss, slow na standard tina. Pia tunayo puti, soft, prima, fiber, polish na wax. Zote ni original. KP Auto Color tunachanganya rangi kwa kompyuta. Tunafanya skani ya sample ya rangi yako ili upate rangi sahihi kabisa bila makosa. Tupo Dar es Salaam, Ilala, mtaa wa Kilwa, jirani na Machinga Complex. Na usijali kama upo mkoani, tunapokea oda na tunatuma mikoa yote. Usipoteze muda na rangi feki. Chagua ubora, chagua matokeo, chagua KP Auto Color. Piga simu sasa kwa namba 0714 093999 au 0685 346735. Email kpdiagnosis@gmail.com. KP Auto Color, rangi original, kazi safi, matokeo makubwa.